Inabidi niende nikaandae sehemu ya mazishi.
Sawa baba.
Lakini mimi niliweka pesa nyingi ya kununua hisa.
Ulikuwa umeshachelewa na ndio maana ukapata hizo 30. Pesa yako itarudishwa kwenye akaunti yako baada ya bosi mkuu kufika. Tutaonana siku ya kikao cha shareholder na wanahisa wote. Uwe na siku njema, Dennis.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua,
Oh, karibu.
namba yangu sifuri.
Karibu keti.
Nini kinaendelea?
Lakini mbona nilishakueleza kila kitu Mr. Dennis?
Bado hujanieleza kila kitu. Inakuwaje mtu ananunua hisa bila mimi kujua?
Tangazo la hisa kuuzwa ulifanya wewe Mr. Dennis. Tena ulifanya iwe siri wanahisa wengine wasijue.
Mimi sijawahi kutoa tangazo la kuuza hisa. Huu ni mchezo mnanichezea.
No, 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 Dennis. Kumbuka hapa ni ofisini kwangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama tunaongea tuongee kwa hoja na sio kupiga piga makelele wala kufanya vurugu katika ofisi yangu.
Okay. Naomba, nahitaji kumjua huyo mtu aliyenunua hisa 50%.
Basi utamjua siku ya kikao cha bodi.
Nikija kugundua uko sehemu ya mchezo unaochezwa.
Vipi mama anaendeleaje?
Amelala.
Kwa nini kila siku mambo yanazidi kuwa magumu love? Yaani mpaka sasa siamini kuwa baby sister wangu ameondoka.
Hata mimi ni kama vile nitarudi na kumuona na chati na simu kwenye kochi au kitandani.
Hivi unaweza ukawa ulihisi kuwa labda kuna kitu kigumu alikuwa anapitia kiasi kwamba ikampelekea kufanya ajue?
Nikiwaambia ukweli mtaumia zaidi, na kwa kuwa mwenyewe ameshafariki, ni bora hii siri nibaki nayo moyoni. Hapana, zaidi ya ile hali yake ya kukasirika mara kwa mara.
Nahisi kama narudi gizani.
Usiku hata uwe mrefu kiasi gani, jua litachomoza tu. Usiwe na huzuni sana. Ingawa siku ya leo inaweza kuwa imejaa kiza mbele yake, Kesho itakuja na matumaini mapya.
Asante sana Loveness. Kama ungekuwa hauko hapa, nina uhakika ningekuwa nimeshachanganyikiwa.
Umerudi? Mbona kimya kimya? Dennis. Dennis. Kulikoni? Mbona sura iko hivyo wakati mimi najua kila kitu chako kiko sawa?
Kuna tatizo ofisini.
Shida gani tena wakati kila kitu chako kiko sawa?
Mimi sio mwanahisa mkuu wa kampuni.
Unamaanisha nini?
Kuna mtu mwingine amenunua 50% na mimi ninazo 30 tu.
Kivipi?
Hata mimi sielewi imetokeaje hili.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe sio bosi mkubwa tena wa kampuni?
Ndio.
Tatizo hili. Sasa inakuwaje?
Itakuwaje kivipi? Nimetoka mbali kufika hapa ili niwe mmiliki wa ile kampuni. Sasa siwezi kumwacha mtu aichukue hivi hivi. Namsubiri aje alafu nimuonyeshe mimi ni nani.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pa kulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Mbona madonge makubwa hivi? Love. Loveness.
Kulikoni? Mbona unaanza kudai pesa tena?
Nina shida nazo, nirudishie. Kinachokufurahisha?
Hivi wewe umeshawahi kusikia kila kiendacho kwa mganga huwa akirudi tena?
Hebu acha utani Amos. Nina shida mbaya na hiyo pesa.
Nimeshatumia.
Na kazi hujafanya.
Sikukwambia kuwa nataka kufanya kazi yako, ila wewe ulitoa kazi ukaondoka. Au umesahau?
Mshenzi mkubwa wewe.
Kulikoni? Mbona unatafuta madeni na sio kawaida yako?
Hayakuhusu.
Ukihitaji hela nitafute.
Za saa hizi.
Salama mama, karibu.
Asante, habari za kazi.
Salama, nikusaidie nini?
Kuna hizi dawa hapa mwanangu, naomba unisaidie. Hizi dawa ni za nini?
Ni za nani?
Alikuwa akitumia binti yangu.
Sasa mama, nawezaje kukueleza siri ya mwanao? Kwa nini usimuulize yeye mwenyewe kama muhusika?
Amefariki.
Pole sana mama.
Asante.
Hizi dawa wanatumia watu ambao wana maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo kama mwanao alikuwa anatumia, ina maana alikuwa ni mwathirika. Pole sana. Mama, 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 mama.
Dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, ha ha ha, dunia, dunia. Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Kuna nini?
Wamesema amepata mshtuko na amepoteza fahamu.
Hii ni dalili ya stroke. Kwa hiyo inabidi umkande miguu na mikono.
Sawa dokta.
Alafu utaposition vizuri kitanda.
Karibu.
Asante, samahani dada. Mama yangu sijui yuko hapa, maana nimeambiwa ameletwa hapa.
Amefika muda gani na anaitwa nani?
Ameletwa na ambulance, nimeambiwa kuwa alikuwa amezimia.
Amefika. Subiri kidogo, tayari wanampatia huduma na madaktari.
Sawa, asante.
Huyu mgonjwa aliyeletwa hapa sasa hivi, ndugu zake ameshafika?
Wamefika daktari.
Ndo mimi hapa daktari. Ni mimi.
Nifuate ofisini.
Mama yangu anaendeleaje?
Alikuwa amepata mshtuko mkubwa uliosababisha kupanda kwa pressure, na mbaya zaidi ikampelekea kupata stroke.
Unamaanisha nini?
Namaanisha alikuwa anaenda kupooza, lakini kwa bahati nzuri aliwahi kupatiwa huduma ya kwanza na kuwaishwa hapo hospitali.
Unamaanisha kwa sasa anaendelea vizuri?
Ndiyo, ametoka kwenye hatari, lakini kuna baadhi ya viungo katika mwili wake vitakuwa vimeathirika, ingawa sio sana, na kama akifanya mazoezi ya viungo haitamchukua muda yeye kuwa sawa.
Ni viungo gani hivyo dokta?
Alikuwa anaenda kupooza upande mmoja wa mwili wake, kwa hiyo mguu wake na mkono wake wa kushoto vitakuwa na shida, mdomo kidogo. Pole sana.
Asante, naweza kwenda kumuona?
Ndio, unaweza kwenda kumuona.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole,
Not you too, mama. Not you too, mama. Tafadhali usiniache peke yangu. Usiniache mama. Usiniache mama.
Dunia, dunia, oh dunia, dunia, oh dunia, dunia, ha ha ha, dunia, dunia. Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike,
Maisha yamenifunza mengi mengi sana. Nimejua sasa sio kila anayekupigia makofi anakushangilia. Wengine wanapiga makofi ili uwahi kumaliza kuongea. Napaswa kupigana vita yangu mwenyewe bila kujali nani anayenisaidia, awe rafiki au adui. Kikubwa kushinda.
Oh, karibu.
Shukrani, shukrani sana. Nadhani kila kitu kipo sawa mwanasheria.
Yes, nafikiri kilichobaki ni kumtambulisha tu mbele ya wanahisa wengine.
Wow, safi. Sasa nadhani kikao cha bodi kingeitishwa mapema ili wanahisa wengine waweze kufahamu, na hata kama ikiwa kuna ajenda nyingine basi ziweze kuanza.
Oh, good idea. Uko sawa kabisa.
Basi nikutakie siku njema.
Nashukuru. Kazi njema pia.
Shukrani.
Karibu tena.
Asante sana.
Ni sauti.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua.
Umefuata nini hapa?
Kwa sababu mimi ni bosi, ndio maana niko hapa. Vipi, uamini au?
Inawezekanaje wewe kuwa bosi hapa?
Nilikuwa bosi siku zote, Mr. Dennis. Labda tu kama utakuwa umesahau. Na kama umesahau,
Wewe si mtoto wa Maru wewe.
aswa.
Vipi Mr. Dennis? Utaendelea kunishangaa ama utakaa tuendelee na kikao?
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula